Wakati umewadia, tufunguke macho, tujionee, tujiamulie na tujichagulie. Wakati huu uchaguzi unabisha hodi, najua mtajionea mengi. Viongozi, wanasiasa watajitokeza wengi na pesa mtapewa mingi. Mtaahidiwa mengi, lakini nawaomba Wakenya sana sana wanarika wenzangu, msikubali kufungwa macho na pesa. Msikubali kutumiwa na viongozi mkaleta vurugu katika taifa letu la Kenya. Msikubali kutumiwa na wanasiasa mkalete vita katika taifa letu la Kenya. Msikubali kutumiwa na wanasiasa mkalete maandamano katika taifa letu la Kenya. Msikubali kununuliwa mihadarati na wanasiasa ambao hawajali maisha yenu, mkabadili misimamo yenu katika taifa letu la Kenya. Kila mtu asikubali kusukumwa ajiamulie, maana hii Kenya ni yetu na kila mtu ako na haki yake. Tumeteseka sana juu ya kuchagua viongozi wanaojipenda na wanaojaza tumbo zao, lakini raundi hii hatuwapei nafasi viongozi hao. Tunataka viongozi wa kutuunganisha, wenye amani, maendeleo na wenye kutubadilishia uchumi katika taifa letu la Kenya, ili Wakenya wapate nafasi za kazi, sana sana wanarika wenzangu, na kila mtu aweke pesa kwa mfuko. Taifa letu la Kenya tulipendalo, tunataka viongozi wenye upenda umoja na uzalendo. Tunataka viongozi wenye watatufanyia kazi bila neema na ukabila. Tunataka viongozi wenye ujasiri na wenye bidii. Tunataka viongozi wenye furaha na wenye future. Tunataka viongozi wenye kuogopa Mungu na wenye unyenyekevu katika taifa letu la Kenya. Wakenya, nisikilizeni sana sana wanarika wenzangu, viongozi, wanasiasa watajitokeza wengi na pesa mtapewa mingi. Mtaahidiwa mengi, lakini nawaomba Wakenya sana sana wanarika wenzangu, msikubali kufungwa macho na pesa. Msikubali kununuliwa mihadarati na viongozi na wanasiasa wasiojali maisha yenu, mkabadili misimamo yenu. Msikubali kutumiwa na wanasiasa mkaleta vurugu katika taifa letu la Kenya. Msikubali kutumiwa na wanasiasa mkaleta maandamano katika taifa letu la Kenya. Msikubali kutumiwa na viongozi mkalete vita katika taifa letu la Kenya. Kila mtu asikubali kusukumwa ajiamulie, maana hii Kenya ni yetu na kila mtu ako na haki yake. Tumeteseka sana juu ya kuchagua viongozi wanaojipenda na wanaojaza tumbo zao, lakini raundi hii hatuwapei nafasi viongozi hao. Tunataka viongozi wa kutuunganisha, wenye amani, maendeleo na wenye kutubadilishia uchumi katika taifa letu la Kenya, ili Wakenya sana sana wanarika kama mimi na wale wengine tupate nafasi za kazi na kila mtu aweke pesa kwa mfuko. Na namshukuru sana rais wetu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta na naibu wake Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto na viongozi wote kwa jumla kwa kazi ngumu na kazi mzuri wametufanyia sisi kama Wakenya. Wametutengenezea mabarabara, wametutengenezea mahospitali, wametutengenezea mashule na mengine mengi, na sana sana wameinua maisha ya Wakenya wengi, sana sana wanarika wenzangu. Hata mimi najua siku yangu itafika na maisha yangu itainuliwa. Asanteni sana. Mungu abariki taifa letu la Kenya. Mungu awabariki viongozi wetu katika taifa letu la Kenya. Na Mungu abariki Wakenya wote kwa jumla katika taifa letu la Kenya. Asanteni.